Of course wanasema ukipatana na rafiki yako inabidi umfahamu vizuri. Niko na rafiki yangu tena anajulikana kama Brandi, ni Brandi kiukubwa kabisa, ni mwana Tanzania. Of course nakwambia sasa hivi niko Tanzania na nataka niweze mwana aweze kunichambulia vitu kadha wa kadha ambazo zinafanyika nchini Kenya. Of course, karibu tena.
Nashukuru mazee.
Moja ya interview ambayo tulifanya juzi ilikwenda sana mwanangu. Una nyota wewe kabisa.
Na nyota yangu inang'aa kama kawaida inshallah.
Yeah, man.
Mungu amerahisisha.
Yeah. Awe ni mtu ambaye unaelewa sana siasa. Kenya unakuonaje?
Kenya kwa sasa nilikwambia bado.
Ndio.
Mambo bado. Ngoja ifike mwezi wa 8.
Kuna nini?
Cheki.
Yeah, man.
Bado. Unaona kama una moto wa siasa, eka kwanza break.
Niache.
Eka kwanza break. Unajua wana roll out mwisho towards the end of March. Wana roll out registration ya voters, wapiga kura. Tukishamaliza usajili wa wapiga kura, sasa piga sasa siasa.
Leo rais alikuwa sehemu unajulikana kama Ruiru.
Nimemwona.
Okay.
Video ziko mtandaoni, mbona zimejaa tunaziona.
Yeah.
Alafu nimemwona mchungaji wa JCM anatuona kama makalio yake kabisa.
Mbona hivyo?
Sasa si amesema hakumwalika rais. Wewe unamuona kama rais anaweza kurupuka tu leo, alafu anasema naenda kumuona Kaka J.
Oh, alikuwa anasema kwamba rais ni kama alijileta.
Yaani ni kama rais alikurupuka asubuhi, akajiambia acha niende alafu akasema acha niende nimuone JCM, nione washirika wake wanasemaje. Uongo mzee.
Kwa hiyo alipangwa.
Ani kitu amekuwa wanapanga. Unajua, acha nikwambie, kuna kitu wakati vijana walikuwa wameshika mori.
Yeah.
Pastor Kiengei ndiye alionekana kama ambaye amewashika vijana mkono.
Yeah, Gen Z kabisa.
Lakini kumbe ilikuwa ni strategy, na tuliambiwa ilikuwa strategy ya Ruto ya kwamba wewe washikeshike alafu utawaleta kwangu.
Yeah.
Sasa yeye amefikiria akienda huko Gen Z watafuata mchungaji wape waende State House, lakini amekosea. Number one, tunataka church ambayo inaweza ikakondemn vitu ambavyo vina serikali inafanya.
Yes.
Ukiona mtu amefanya kitu kibaya, mwambie amefanya kitu kibaya. Ukiona mtu amefanya kitu kizuri, msifie. Mwambie bana, umefanya kitu kizuri, au sio bana? Lakini ukiona kama kwa mfano kama sasa serikali, pesa zimepotea kwa serikali ni nyingi sana. Pastor Kiengei ndio mtu wa kwanza ambaye anastahili kuwa anaikemea hiyo.
Ndio.
Hajazungumza.
Maana ni mchungaji kabisa.
Hajazungumza. Kwa hivyo kitu ambacho kinatokea hapa kwamba watu wanatokea kuamini sasa kwamba yale madai ambayo yamekuwa yanamwandama kama ni ya ukweli.
Na kuna kitu alisema kwamba yeye hata imkaribisha mwanasiasa na hataweza kuhubiri mwanasiasa akiwa mbele ya kanisa. Leo imeonekana ni tofauti sana. Amehubiri.
Sasa si amefungua kanisa kufanya biashara? Si amefungua kanisa kufanya biashara? Alafu rais ameenda amemtolea hela. Si umeona milioni 3 kila mwaka.
Amesema atakuwa anampa milioni 3 every year.
Kwa miaka 3 hiyo ni milioni 9. Si ashakafunga watoto wake ashawapanga wako vizuri. Wajinga ni wafuasi ambao wanamfuata tu. Hao ndio wajinga. Na mimi nakwambia ukweli.
Kwa hivyo nchi inapotea kabisa.
Sio nchi inapotea. Sio nchi inapotea, nchi sasa iko vizuri. Sasa kila mtu si ni Sifuna. Sasa kila mtu ni Sifuna, kwa hivyo tukishasema watu kila mtu ni Sifuna, nchi iko vizuri. Lakini wale ambao wachache wamepotea ni wale ambao wanamfuata huyu mchungaji na wale ambao wanamfuata Ruto. Ruto atakupeleka wapi?
We,
Ruto anakupeleka wapi?
hiyo inaitwa wapi tafsiri?
Nini? Sasa ni vitu vinaonekana kabisa. Oh, hujaona?
Viko kwa mtandao.
Hujaona?
Viko kwa mtandao.
Alafu ukimfuata Ruto, yani acha nikwambie, kama una rafiki yako ambaye anasupport Ruto, ana uwezo wa kukuwekea sumu kwenye chakula.
Kali. We.
Sasa ukimwona mtu kama Kiengei anasupport Ruto na yeye ni mchungaji, ana uwezo wa kuwapeleka hawa wafuasi wake wote jehanamu. Haki ya Mungu nimekwambia tena.
Naumiza sana. Jana Sifuna alikuwa Kakamega. Kumewaka kinoma sana.
Sio kwamba alikuwa Kakamega, sema amesimamisha nchi nzima. Hajakuwa Kakamega. Wewe ulikuwa huko mkutano wa Kakamega, ulikuwa mkutano wa nchi nzima.
We.
Wewe umemwona Kakamega ya Sifuna jana? Hajakuwa Kakamega.
Hiyo
Sifuna amekuwa ame hold rally ya Kenya nzima.
Hakuna anayemfikia kwa hiyo.
Nani? Umeona nani? Isipokuwa Raila Odinga, toa Raila Odinga. Nitajie mwanasiasa mwingine ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo.
Jalango.
Wacheki, tuheshimiane. Tunaongelea vitu vya msingi.
Mwanasiasa huyo.
Tuheshimiane, tunaongelea vitu vya msingi. Tukiongelea vitu vya msingi, acha kuleta vitu vya mchezo mchezo. Umenipata? Huwezi leta Jalango wakati tunaongelea mtu kama Sifuna.
Sio mtu au?
Sasa unamtajaje Jalasi kwenye conversation ya Sifuna?
Unamtajeje? Wewe jana si nimekupa mtihani, umeenda ukaufanya. Enda kwenye Google saa hii, una simu yako kama nikutumie yangu. Type, enda kwenye Google saa hii, type Sifuna, alafu type Jalango. Uone video ngapi za Jalango zinatokea. Ni video za comedy akiwa Churchill Show na radio.
We.
Na hata radio alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alianza kufanya radio na watu ambao ni wazuri. Ameanza kufanya radio akiwa na amefanya radio na Jeff Koinange. Huwezi fanya radio na Jeff Koinange ukose kuwa star, lazima tu utakuwa star. Sasa usilete jalasi kwenye vitu vya msingi kama hivi.
Kwa hivyo inakuwa ni hatari.
Ni hatari. Afu unajua bado sasa tunajipanga. Tunajipanga panga tuone ni wapi tunaenda next. Hatutaki kugusa kwanza Mombasa. Mombasa, watu wangu, watu wetu wa Mombasa, tulieni. Ramadhani ishe. Ramadhani ikishaisha, Mombasa tunakuja. Tutaisimamisha bahari nzima.
Simamishaji?
Tutasimamisha bahari wacheki maji yatasimama.
Utasimamishaje bahari? Hivi unajielewa?
Tutasimamisha maji yatasimama Mombasa, sasa nakwambia. Hiyo siku wacheki, hiyo siku feri hazifanyi, hakuna meli kuleta mizigo wala kuondoka bandarini.
Samaki ziende wapi? Kwanza uliniambia ni kama samaki kavu kabisa.
Mimi ni samaki wa nchi kavu, si nimeshakwambiaga. Cheki, Mombasa tunaisimamisha hiyo bahari. Tukija na Sifuna huko tunaisimamisha bahari. Nimekuambia tena.
Kwani lini mnaenda Mombasa?
Sasa ngoja tumalize Ramadhani, hatuwezi enda Ramadhani maana tutaharibu swaumu.
Alafu mwezi wa Ramadhani mnaonekana mmetulia sana. Ndio mnakuaga au? Waislamu.
Sasa unajua baba, huu ni mwezi ambao tunamkaribia Mwenyezi Mungu, tunafanya dua zetu fresh nini, mambo yanaenda.
Ongea ukweli. Hivi kwa siku mnafanya mara ngapi hizo dua?
Dua ni nyingi, dua ni nyingi sana, dua ni 8. Dua ni 8 kabisa mzee.
Hakuna kula wala kufanya lolote.
Hauli sasa, mbona ule na umefunga? Asalamu alaikum shehe.
Rafiki yako huyo kabisa.
Mwanangu kabisa. Mwanangu yule.
So umeniambia Sifuna ni Sifuna mbele mwanzo nyuma kabisa.
Cheki, lakini pia tunataka kumpa muda. Unajua Gen Z wana tabia ya kuhype watu. Unajua Gen Z huwezi ukawaamini. Huwezi ukawaamini Gen Z kabisa.
Kesho
Walianza wakihype Okiya Omtatah. Wakahype Okiya Omtatah akajua yeye ndio president 2027. Wakaachana naye wakachukua Maraga. Wakatembea naye we.
Jamaa amejipanga kabisa.
Wakamwacha wakachukua Matiang'i. Matiang'i wakaenda naye we.
Hata hajulikani alipo.
Sasa hivi wamemwacha sasa, wakachukua nani wa Mnyoro nani. Akamhype. Sasa hivi wamemwacha. Sasa hivi wamechukua sasa Sifuna.
Wamatangi leo ameonekana akimkaribisha rais vizuri sana kama gavana wa Kiambu kabisa.
Nani Wamatangi governor?
Amemkaribisha vizuri sana pale kwa JCM.
Unajua ni script ambayo inachezwa. Nataka u understand. Nataka ujue Wamatangi amechaguliwa katika chama cha nani?
Cha Ruto kabisa.
Ruto. Yuko kwenye chama cha Ruto. Aya, sasa hii tunaenda election.
Yeah.
Sasa hii tunaingia election. Kama kuna beef kati yao lazima wazimalize. Na yeye unajua akipewa hela iko vizuri. Na akishapewa hela atatulia.
So nasema saa hii ako kabisa kwa Ruto.
Yeye yuko serikalini, hawezi toka serikalini. Atatokaje serikalini? Atatokaje serikalini? Lazima aingie kwenye uchaguzi akiwa kwenye chama.
Kweli kwa hivyo.
Sasa lazima aingie kwenye uchaguzi akiwa kwenye chama.
Maneno yako ya mwisho?
Wacheki.
Kwa vipi mwana?
Mkumbushe. Safi safi. Ama wewe pia ni Sifuna?
Sawa.
Wacheki, mwambie mwanao yule mama anayemuona pale nyumbani kama mama wa kazi, na yeye nyumbani ana watoto anamuita mama. Umeenda.
Za kuelewa?
Hujanielewa nini? Mbona unataka kunielewa? Si wewe una mtoto nyumbani?
Umesemaje?
Nenda umwambie. Unaona yule mama ambaye yuko pale nyumbani, ambaye anaamka asubuhi kila siku anamwandaa kwenda shule, anamtengeza kabisa, anamfulia mpaka nguo, na yeye nyumbani ana watoto anamuita mama.
We. Hatari.
Wacheki, niondolee maji.
Sikuelewi.
Unielewi nini?
Hatari hiyo.
Unielewi nini?
Sawa.